Sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai ABAYA taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai ABAYA taratibu ni madada. ABAYA, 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 imezua balaa, watu hawaelewani. Gharama sana.
Toba.
Simba wangu ndo huyu,
Ah, kwa faza ndo kuniambia huyo ndo mhusika ile story ulionipa.
huyu ndo muhusika na ndiye aliopiga bamba sachi kila kitu.
Ah?
Mbona jamaa wangu mapenda kunionea? Hana afanyaje tena?
Wewe sura unaijua wewe?
Naona nizunguruka kaboti ya wavuvi kwa KMKM.
Oya, wewe sura unaijua, unaikumbuka kumbuka kwenye pita pita zako, hii sura unaifahamu, sina kuuliza, jieleze basi.
Mimi najua wewe fisadi huyu.
Ah, kwa faza zangu mimi ndo fisadi.
Mami Ali.
Ah, ustaarabu faza sino fisadi. Wewe relax, lete story zako sizo. Faza una uhakika wewe?
Huyu ndo alonipiga bamba sachi huyu.
Usilete. Ngoja nianze hapa. Faza zuia. Wewe faza mzuiaji tu. Hebu zuia na hii kazi.
Kofia yangu hiyo.
Fanya masaro na mpia ya mgongo hapo popote.
Hili nitoa hizi tu.
Ndio, usilete mipasho. Wewe. Hebu tulia. Mimi leo na sauta, mimi leo nakupa chale kiba na kuchekecha na kuchekecha na kuchekea.
Chekecha, cheke.
Basi tulia. Faza wewe mtu wenyewe ana kazi huyo.
Chekecha.
Shuzi shuzi,
Ah, shuzi, hujui.
Shuzi.
viatu hivyo baba.
Hebu na kwanza wewe mzuiaji ngezu nangu. Sema yeye hapa naona sijaelewa hii.
Hii mbovu imeliwa na hii, imeliwa na panya
Hatupate hata sikia. Mvaa mwenyewe basi usilete ile dafarani. Sema unajua nini? Hapo kuna mambo mawili. Unajua kupiga goti,
Goti.
kuchutama, mchura.
Chutama. Churana nesa nesa.
Ah, yani uswa sijakwambia uniimbie nyimbo. Ah, mchura.
kitu mashini.
Wajipa uelewe vipi? Oya, kuna hayo.
Mawili.
Unatakiwa uende mbele bila kugeuka nyuma
Nyuma.
na bila kufahamu, yani unatakiwa ufahamu kama niko nyuma, alafu unatakiwa upotee.
Nyuma. Potee.
Ah, potea.
Mara mimi naharisha hivi.
Potea tena fast, usilete mieyusho hapa, mengine si haya tuhusu faza tujikatae, yule ndo ameisha. Alafu usiletee washikaji kama wale pale maboya tu.
Mimi mara naharisha. Ah. Nimeshachoka hapo. Bado tu. Ah. Mami yani we. Ah, hii ni adhabu. Hii ni adhabu hii. Ni adhabu hii. Mtapa. Ah. Ina maana bado tu. Nimeshachoka hapo. Sheria na huruma, kaka yangu, sheria na huruma hapo. Jemedari. Ah, nimeshachoka sasa. Ah, na mara mimi nachoka na sijui. Ah, bado lakini. Ina maana hayupo, mimi nafanya kazi ya zeze. Sijui. Kashaondoka huyo. Haaminiki hivyo huyu. Lakini tulia. Tutaonana we. Utaingia kwenye dema we. Maana nakuletea wababe sasa kichwa kibovu na wengine sikutaji. Maana utakuja kuogopa mapema. Lakini haya.
Ipo siku we.
Oya Masika. Sikia nikwambie kitu. Yaani ushanipiga deti nyingi. Mimi imefikia kipindi leo mimi sielewi. Ulitaka pesa ya ABAYA nimekupatia. Tulikutana ukaniambia wewe mimi nataka raba, pesa ya raba nimekupatia. Nilikuja nikakupa hela ya kuweka sura sawa. Ukataka hela ya nywele, umetaka hela ya kila kitu. Mimi nikaona sio kesi kwa sababu mimi nafanyaje? Mimi nahitaji. Leo kila siku nikipita huku unaingia kule, nikipita huku unaingia kule, unanichoresha hadi mbu mimi nakoma. Sasa kama vipi mimi leo tunamalizana. Tunamalizana. Mimi naondoka na wewe tunaenda maeneo alafu mimi nakula vyangu.
Ah, Brown nisubiri kwanza, Brown nisikilize mimi kesho kweli nakuja Brown.
Vipi kwani? Vipi kwani?
Fanya twende, tunachelewa muda huu.
So huyu anataka kunibaka.
Ah?
We.
Wewe unajua kesi ya kubaka eh?
We sema ukweli bwana, mimi sijataka kumbaka huyu bro. Huyu nampeleka hospitali kidogo hayuko sawa.
Nisema kweli gani? Sikiliza kakangu nikwambie. Mimi natoka zangu hivi ndio zangu nyumbani. Huyu kaja anataka kunibaka na lazimisha niondoke naye.
We si
Sikia, mimi leo hapa nasimama kama rifai, potea mwanangu.
lakini
Oh, sitaki kuleta story hizo, unajua mimi nikipanguka napanguka ujue. Wewe potea tukidesign leo ndio imeisha ile pia. Oh, nitakukaza wewe. Ndio chakupanga ile potea.
sifikie huko bro.
Usiniletee sizo ujue. Oh, vipi na? Alafu nyinyi watoto wa kike wengi mnafeli, mnakuwa mnatamaa na vitu vidogo tu yani. Kwa nini mnakuwa hivyo? Sikia sasa, wewe utakiwa uzingatie, alafu sitaki leta farano kama hivi nawe potea, no shanivuruga sio. Nitakuleta nini nyingine? Wewe potea, sitaki kuleta tafarani hapa sasa hivi.
ABAYA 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 ABAYA.
Mwajuma, kwa nini unanifanyia hivi kila siku mamangu? Mimi nifanyeje ili nipate niwe wako? Au kwa sababu ushajua kama nakupenda?
Ndama, tatizo lako hutaki kuelewa. Wewe mbakhili.
Sasa mimi ubaili wangu nini Mwajuma?
Ina maana hujui.
Sasa sikiliza, fanya kitu kimoja. Tufanye tu hivi. Mimi si baili bwana. Ngoja leo tumalize utata. Mimi sio baili Mwajuma kwako, nakupenda. Nakupenda sana Mwajuma. Hem, shika kwanza hii hapa. Haya, sema lingine. Nakupenda sana Mwajuma.
Ndio najiona hapo sio?
Naomba ni
30,000 mwezi nitoshe za nini hizi? Eh? Mimi nimekwambia nataka ABAYA.
basi fanya kitu kimoja. Nipe hiyo.
Nini? Unataka kuwa kama bata roho tena? Hebu hii pesa naichukua. Nimemaliza. Nataka ABAYA. Ndama, so unanipenda mimi? Basi niletee ABAYA tu tena la gharama zuri kama mimi. Unaniona mimi mwenyewe? So unaletea ABAYA ovyo ovyo 100,000 100,000, mimi siwezi. Uniletea ABAYA la 200,000, mimi na yeye hapo tutapatana.
Ah, vipi kwanza uhakika sio? Oh, naona leo unakuja kucheza na madogo zetu mitaani, alafu leo tunafanya kama si hatuelewi hizo kodi au vipi? Wewe unavyoonyesha mimi unijui vizuri au vipi? Na hujui kama yule mdogo wangu au vipi? Sema sikia, kwa amani tu nimekuona ile una kimborimbori pale kipesa pesa cha kwenda ntie tu hata Misimbazi.
Pale nilompa elfu.
Kimbori. Ah, unaelewa shemu.
Chukua hapa basi. Poa, mimi ngoja mimi nende zangu.
Uhakika sema sikia, uende wapi? Una haraka sio? Bora pale ulipokuwa umekaa ulikuwa una haraka. Bwana nimesikia megeizo na.
Oya bro, hilo panga hilo. Panga hilo. Naomba nisamehe bro, nisamehe.
Kwani mimi sijui kama ipanga?
Mimi sirudi tena, nakuomba nisamehe, sirudi tena.
Mimi sijakwambia usirudie. Wewe rudia, wewe ndio ushakuwa shemeji yangu sio?
Nakuomba sirudi tena.
Mimi ndo nitakuwezesha kwa bei rahisi tu.
Panga hilo. Cheke beki. Bro, panga hilo.
Mimi nitakuwezesha kwa bei rahisi.
Rahisi, mimi niletea abaya hiyo au hizo na ile Honda yako unovimbia vimbia ile che
Moja, mbili, bajaji.
kumbe unaijua, sema ujifanya uelewe. Mimi niletee japo moja, mimi nakuunga kwa bei rahisi tu hiyo hapo. Sijui umeelewa mwanangu.
Sawa. Nimekuelewa.
Sema sikia sasa. Wewe potea. Oya, wewe potea, usiletee bandido alafu leo kada oya, zingatia mwanangu sasa. Sema ile kama unataka dogo uhakika wewe niletee tu hivyo vitu nilivyokuambia leo uhakika mengine apate kunini. Kuendelea kwa sababu ile sister wangu au vipi? Kwa na Masai alafu ile kaniletea ng'ombe kuu. Moja unaweka na zero mwisho zinakuwa ngapi? 10 tupotea kidesign uhakika.
Aksam. Oh, Aksam we.
Oya.
Mwanangu umeyumba sana. Hakuna siku ambayo umeyumba kama leo. Yaani katika washikaji zangu ambao nimewaamini, wewe mshikaji wangu namba moja sana. Nilikuamini sana. Lakini mwisho wa siku mwanangu, umenifahamu fulani ya kiwaki sana. Wewe ndo kutoka unamwambia mmoja kwa mimi kwa namwektia. Wakati mimi nishajitetea mtandao kwa mbovu, lakini umetoka zako mwanangu. Umemfuata Mwaju, kumwambia oh, Majalo ana hela, alikuwa anakuektia tu, sio ana pesa ya abaya. Kweli mwanangu serious. Wewe sio kunifanya mimi hivyo, mimi mshikaji wako sana kindaki ndaki. Mimi mwanao kufa na kuzikana, sio kunifanya mambo hayo Aksam.
Babe.
Mwaju. Aksam. Wewe ndo kusaliti mimi mwanangu? Kumbe ndo maana mwanangu uko naambia huo, mimi nimemwektia. Umemtia maneno kibao mwanamke wangu, kisa mimi sina hela, wewe una vijisenti, ukaamua kumchukua. Sio poa kabisa mwanangu. Haya maisha tutambua, alafu kuna leo na kesho. Mwaju.
Majalo, mimi siwezi nikakusaliti. Isitoshe, hizi sio shida zangu. Hizi ni shida za abaya tu.
Babe. Kwani wewe umekuja kufuata nini hapa kapuku? Tuingie ndani babe. Tuende ndani.
ABAYA, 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 ABAYA.
Aksam, nataka mrejesho wa biashara vipi? Imefikiaje fikiaje?
Bosi, mrejesho uko vizuri.
Inaendelea vizuri? Okay. Sasa kuna shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Kuna kama 50,000 hivi.
50,000 kivipi yani? Yaani katika 500,000 Aksam unaniambia kuna 50,000. Uogopi kabisa?
Unajua bosi, hii biashara yetu kidogo inakuwa ngumu kwa sababu kwa wateja wengine wanataka mkopo, kwa hiyo nakuwa nakopesha, lakini wamesema kwamba mwezi huu watanirejeshea.
Habari zako mimi zote ninazo. Ila za kwangu wewe huna. Nadhani kwamba pesa unaosema kwamba umebaki na 50,000 umehongea maabaya kwenye wanawake zako. Unapenda sana wanawake. Sasa mimi naomba pesa yangu bro. Usinione hivi, yani leo nimekuja, yani kama sio pesa niondoke na wewe. Kama sio pesa yangu naondoka na wewe. Naomba pesa yangu.
Au tuondoke? Tuondoke. Tuondoke.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Zahor Mohamed almaarufu Majalo Zanzibari. Kwanza tunapenda kuwashukuru nyote mashabiki zetu ambao mmeanza kutufuatilia katika tamthilia yetu ya Ukumbusho, lakini pia katika tamthilia yetu ya ABAYA, lakini pia katika movie zetu zote ambazo zimekuwa zikiendelea katika channel ya Furaha TV. Tunapenda kusema asanteni sana na tunapenda mawazo yenu, tunapenda comment zenu. Leo tumewaandalia kitu kingine kipya baina ya Jamaica Studio na nyinyi mashabiki zetu. Tunataka mashabiki wote ambao mnatumia WhatsApp mtucheck kupitia namba ambayo mnaiona hapo. Kuna group la Jamaica Studio. Hili ni kwa ajili ya mashabiki wetu wote. Tuna jambo nao mashabiki wa Jamaica Studio. So kichokufanya tutafute kupitia namba ambayo unaiona hapo, tuku add kwenye group la Jamaica Studio ili tukuhabarishe tuna kitu gani ambacho tumekuandalia. Mashabiki wote wa Jamaica Studio, tutafute WhatsApp kupitia namba ambazo unaziona hapo. Tunawapenda sana, asanteni sana.
Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai ABAYA taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai ABAYA taratibu ni madada. ABAYA, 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 ABAYA.